بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kuswali swalati aljumaa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie swala zetu. Vile vile tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kukutana katika majalisi dhikri kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwongozo sahihi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika majalis kama haya. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutakumbushana jambo moja au hadithi moja ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu tuangalie hilo jambo moja au hadithi moja namna anavyotukumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi kaipokea sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi Al-Yamani, maarufu anaitwa Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. Hadithi kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, na vile vile kaipokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake inaitwa Jami' Tirmidhi. Na kitabu hiki, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba man kana fi baitihi Jami'u Tirmidhi fakaannama fi baitihi an-nabiyyu yatakallam, Muislamu yoyote ambaye nyumbani kwake kuna kitabu kinaitwa Jami Tirmidhi au Sunani Tirmidhi, ni sawasawa kwamba nyumbani kwake yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kitabu hiki kimeelezea habari nyingi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ndugu zangu aliyopokea Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba thalathun idha kharajna, mambo matatu yakitokea, mambo matatu Muislamu ukiona yametokea, au kati ya hayo matatu ukiona moja limetokea na upo hai, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fala tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Muislam, hii ni tahadhari anaitoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ummati wake, ya kwamba mambo matatu yakitokea upo hai, au kati haya mambo matatu ukifikiwa na moja, yeyote atakayekuwa hai akiona moja kati ya haya mambo matatu afahamu ya kwamba imani aliyokuwa nayo mwanadamu akifanya jambo la kheri lolote halikubaliwi tena. Akileta tauba, toba yake haikubaliwi. Yeyote ambaye hajafanya kheri mpaka haya mambo matatu yakatokea, au moja kati ya haya matatu, khalas, mlango wa tauba umefungwa, ndugu zangu katika imani. Ndio mara kwa mara ukiangalia aya nyingi na hadithi nyingi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama zinatutaka tufanye mubadara, watu kufanya haraka katika masala ya tauba, watu kufanya haraka katika masala ya khairati. Ndugu zangu katika imani, kabla fawati awani, Muislam jifanyie mambo ya kheri kabla muda hujapita. Haya mambo matatu anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallama yatapotokea, wewe Muislam upo hai, hujaleta tauba, moja limetokea umeliona, khalas, mlango wa tauba umefungwa. Hata ufanye vipi, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali toba tena. Jambo la kwanza bado halijatokea, lakini litatokea. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza, tulu'i shamsi min maghribiha. Waislamu, mkiona jua linatokea magharibi, ukiamka Muislamu baada salati alfajiri, kumekucha, jua linatoka mashariki linaelekea magharibi. Hii ndiyo desturi toka alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia. Jua linatoka mashariki linazama magharibi. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya jua kutoka mashariki likafika magharibi, baada ya kufika magharibi, jua, ndugu zangu katika imani, linasujudu baada ya kufika magharibi. Wakati linasujudu linataka idhini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua liinuke litoke katika sijida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa idhini, jua linainuka linatoka katika sijida. Jua, ndugu zangu katika imani, linamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nazunguka asubuhi nitoke mashariki nirudi tena magharibi. Mwenyezi Mungu analipa idhini. Lakini itafikia siku jua linatoka mashariki kama kawaida yake, linafika magharibi, linasujudu. Baada ya kusujudu, Jua linainuka linamtaka idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianze tena mashariki kwenda magharibi. Mwenyezi Mungu anakataa, analiambia jua ya kwamba hapana, leo inatakiwa uanzie magharibi kwenda mashariki. Kipindi hicho ndugu zangu katika imani, nafsi yoyote ambaye haikufanya kheri, ikifanya kheri Mwenyezi Mungu hakubali hiyo kheri. Kipindi hicho ndugu zangu katika imani, Al-Kaaba haipo tena. Al-Kaaba itakuwa imekwisha vunjwa ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba patatokea mtu katika nchi ya Habash ya Ethiopia, anatoka Ethiopia anaelekea Maka, atavunja Al-Kaaba hajaran hajara, jiwe kwa jiwe, mpaka Al-Kaaba yote inamalizika. Hakuna ibada ya hija tena ndugu zangu katika imani. Yeyote ambaye alifanya tasawuf kwamba nitahiji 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 nitahiji, umri unakwenda, hakuna tena ibada ya hija wala umra. Jua linatoka magharibi linaelekea mashariki. Mwanadamu anafanya kheri, Mwenyezi Mungu akubali kheri. Mwanadamu analeta tauba, Allah hakubali tauba. Mlango wa toba umefungwa ndugu zangu katika imani. Katika mwaka wa 10 wanatoka watu katika nchi ya Yemen wanaelekea katika mji wa Madina, wanamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awape dai, awape shekhe, watoke naye katika mji wa Madina waelekee katika mji wa Yemen ili awafundishe dini. Hawa watu wamekuja na barua inatoka kwa viongozi wa Yemen. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiangalia ile barua, msomaji anasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini pamoja na maswahaba radhiallahu anhum, anawaambia maswahaba ya kwamba kuna barua imefika kutoka katika nchi ya Yemen, imetumwa na ndugu zenu Waislamu wa Muslim katika nchi ya Yemen, wanamtaka dai atoke katika mji wa Madina aelekee Yemen ili akawafundishe watu dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, nani atakayekwenda katika nchi ya Yemen? Anasema, ya mashara almuhajirin wal ansar, enyi muhajirin na ansar, nani atakayekwenda katika nchi ya Yemen? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasimama anasema, ana ya Rasulullah, mimi nitaenda katika nchi ya Yemen. Mtume anamwambia ijlis, kaa. Umar anakaa. Baada ya kukaa chini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya mashara almuhajirin wal ansar, enyi muhajirin na ansar, nani atakayekwenda katika nchi ya Yemen kuwafundisha watu dini? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasimama anasema, ana ya Rasulullah, nitaenda katika nchi ya Yemen. Mtume anamwambia kaa. Mtume tena anasema, enyi muhajirin na ansar, nani atakayekwenda katika nchi ya Yemen? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu anasimama anasema, ana ya Rasulullah, mimi nitaenda katika nchi ya Yemen. Mtume akakaa kimya sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukaa kimya, Abu Bakar akajua ya kwamba mtume hataki mimi nende. Abu Bakar akakaa chini mwenyewe. Baada ya Abu Bakar kukaa chini radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, enyi muhajirina na ansar, nani atakayekwenda katika nchi ya Yemen? Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasimama anasema, ya Rasulullah, mimi nitaenda katika nchi ya Yemen. Mtume anamwambia ijlis, kaa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, ya maashara almuhajirin wal ansar, nani atakayekwenda katika nchi ya Yemen? Anasimama Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wardah, anasema, ana ya Rasulullah, ya Rasulullah, mimi nitaenda katika nchi ya Yemen.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadhi ya kwamba hani'an laka ya ibn Jabal, ongera, pongezi ewe Muadhi bin Jabal, fanya maandalizi, nenda nyumbani kwako ukaandae mnyama utakaye kwenda naye kutoka katika mji wa Madina kuelekea katika nchi ya Yemen ili kuwafundisha watu dini. Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu anaelekea nyumbani kwake, anaandaa mnyama. Muadhi radhiallahu anhu anafika katika mlango wa msikiti wa Madina, yuko juu ya mnyama wake, anamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke. Mtume anatoka, Muadhi yuko juu ya mnyama, Muadhi anatembea juu ya mnyama wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kwa miguu, anaenda anampa usia. Muadhi alikuwa kichwa chake hamna kofia wala kiremba. Muadhi anaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, utaenda katika nchi ya Yemen bila kiremba? Anasema, ya Rasulullah, sina kiremba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua kiremba chake, anavua, anampa Muadhi bin Jabal. Mtume anabaki bila kiremba. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaenda anatembea kwa miguu, Muadhi yuko juu ya mnyama wake, anapewa usia. Katika maneno aliyomwambia, akamwambia Muadhi, unaelekea katika nchi ya Yemen, yassiru wala tuassir wabashiru wala tunaffir. Muadhi, wewe ni mwalimu huko, dini usiifanye kuwa nzito, dini ni nyepesi. Wabashirie watu mambo ya kheri na wala usiwabashirie watu mambo ya moto. Muadhi akapewa usia mwingi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha akamwambia Muadhi, usimdhulumu yoyote. Nafahamu ya kwamba toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe mbingu na ardhi na dunia, Mwenyezi Mungu ameweka mlango upande wa mashariki. Upande wa mashariki, sehemu ambayo jua linachomoza asubuhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyuma ya mashariki Mwenyezi Mungu ameweka baban, kaweka mlango. Huyo mlango Mwenyezi Mungu ameuacha wazi toka aumbe mbingu na ardhi. Huyo mlango Mwenyezi Mungu ataufunga kipindi jua litatoka mashariki kuelekea magharibi. Muadhi akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huo mlango huo masuraihi, yani kati ya kizingiti cha kwanza na cha kulia hapa katikati, ukubwa wake ni sawasawa miaka 40. Akipanda mtu juu ya mnyama, alafu mnyama wenyewe akawa ni musri, yani mwepesi, anakimbia kwa muda wa miaka 40, ndio utafika mwanzo wa mlango na mwisho wa mlango. Ni mlango ambao ni mkubwa. Yeyote anayeleta tauba, ile toba inapita kwenye ule mlango, ndio inakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia kwamba usidhulumu yoyote huko katika nchi ya Yemen, na akamwambia kwamba mlango wa tauba uko wazi kabla jua halijatoka magharibi kuelekea mashariki. Hili ndugu zangu katika imani ni jambo la kwanza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitaja, likitokea nafsi yoyote ambayo haijafanya kheri, khalas, majali hamna tena ndugu zangu katika imani ya kutubu. Tungali hai Waislamu, unapumua, unatembea. Waislamu wengi tunaghafilika kuleta tauba. Tunasema mtatubu, mtatubu, hii dhambi mtaacha, mtaacha, umri unakwenda. Hujui lini utaondoka katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, tungali hai, jua halijatoka magharibi kuelekea mashariki.
Waislamu, tutubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanadamu ni khata, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Alkamalu lillah. Muislamu ukikosea rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlango wa toba uko wazi Waislamu. Hili ni jambo la kwanza Waislamu. Jua likitoka magharibi kuelekea mashariki, khalas, mlango wa toba umefungwa, mlango wa mambo ya kheri umefungwa. Ukifanya kheri hupati thawabu, ukileta toba toba yako haikubaliwi. Jambo la pili alilolieleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba likitokea upo hai hujafanya kheri, khalas, umekula hasara. Hilo jambo likitokea hujaleta tauba, khalas, toba yako haikubaliwi. Akataja ad-Dajjal, Masihi Dajjal akitokea, ndugu zangu katika imani, toba haikubaliwi. Toba haikubaliwi ndugu zangu katika imani. Na Masihi Dajjal ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Habari za Masihi Dajjal zimeanza toka manabii waliotangulia. Kila nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipewa amri na Allah Tabarak wa Ta'ala kuwahofisha ummati wake kutokana na vitimbi na vituko na misukosuko ya Masihi Dajjal. Kuanzia Nabii Nuhu alayhi salam anawahofisha ummati wake mpaka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawahofisha ummati wake kuhusiana na habari za Masihi Dajjal. Na Masihi Dajjal wa Islam ni kiumbe kisha umbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Aba Ruqayya Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, katika maswahaba waliobahatika kumuona Masihi Dajjal ni huyu sahaba radhiyallahu anhu. Siku moja walikuwa wanasafiri katika njia ya maji, anasema ya kwamba bahari ikachafuka, mawimbi yakawa mengi. Anasema Tamimu Dari radhiyallahu anhu, mpaka mawimbi na upepo ukatupeleka katika jazira, katika kisiwa ambacho hatukifahamu. Mwezi mzima tuko ndani ya maji, chakula hatuna, kimemalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea samaki anaitwa ambar, ndio tukawa tunamla mpaka tukafika sehemu tukakutana na kiumbe mmoja anaitwa Jaswas. Ana manyoa mengi sana, manyoa aliyokuwa nayo mwilini haijulikani mbele ni wapi wala nyuma ni wapi. Abi Tamimi na wengine wakamsogelea Jaswas, wakamuuliza, wewe mbona uko hapa peke yako? Yeye kawauliza, nyinyi mmetokea wapi? Maswahaba wakasema, sisi tumetoka katika Jaziratil Arabi, bahari imechafuka mpaka tukafika katika hichi kisiwa. Yule Jaswas akawaambia, nendeni pale mbele, pale kuna kiumbe. Maswahaba kutoka kwa Jaswas wakaelekea mbele, wakakutana na kiumbe kimefungwa minyororo, mikono yake imefungwa shingoni, minyororo imemzunguka mwili mzima, kiumbe mkubwa. Maswahaba wakashangaa, wakamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni Masihi Dajjal. Akawauliza, je, mtume wa mwisho kisha tumwa? Wakasema naam, kisha tumwa. Je, sehemu aliyotumwa watu wamemkubali wamemkataa?
Akasema alitumwa katika mji wa Maka, lakini wengi wamemkataa. Masihi Dajjal anawaambia kwamba ole wao waliomkataa mtume huo. Je, kisha hamia sehemu ya mitende? Wakasema naam, kisha hamia sehemu ya mitende. Anakusudia katika mji wa Madina. Je, katika maji ya Tabaria, maji ya Galiki? Wakasema naam, maji ya Galiki. Masihi Dajjal anawaambia muda si mrefu yale maji yote yatamalizika. Je, mvua inanyesha? Akasema naam, mvua inanyesha. Akawaambia muda si mrefu mvua haitonyesha. Je, ardhi inatoa matunda yake, inaotesha mimea? Naam, ardhi inaotesha mimea. Masihi Dajjal akawaambia muda si mrefu ardhi haitootesha mimea. Masihi Dajjal, ndugu zangu katika imani, habari zake ni ndefu. Akitokea Masihi Dajjal, yeyote ambaye hajaleta tauba, toba yake haikubaliwi. Yeyote ambaye hajafanya kheri, akifanya kheri kipindi cha Masihi Dajjal, kheri yake haikubaliwi, ndugu zangu katika imani. Na Masihi Dajjal amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kipindi chake patakuwa na ukame, mvua hainyeshi, ardhi haioteshi. Lakini uwezo aliopewa na Allah, akisema mvua nyesha, mvua inanyesha. Ardhi otesha matunda yako, ardhi inaotesha. Atadai yeye ni nabii, itafikia atasema yeye ni Mungu, watu watamfuata. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wafuasi wengi wa Masihi Dajjal watakuwa ni wanawake. Na akasema ya kwamba Muislamu utaposikia Masihi Dajjali ametokea ukiwa hai, usimfuati, kwamba unaenda kuangalia kwamba mimi nina imani kawi, hawezi akanipoteza Masihi Dajjal. Hapana, usendi. Hii ni tahadhari ameiacha anaitoa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akasema ya kwamba yawezekana mmoja wenu yuko na imani, lakini atapokutana na Masihi Dajjal akamshawishi, itabidi amuamini akaenda na maji. Ukisikia Masihi Dajjal yupo katika mji fulani, wewe Muislam kimbia mji mwingine. Masihi Dajjal atapewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kutembea ulimwengu mzima isipokuwa mji wa Makka na mji wa Madina. Kabla ya kutokea Masihi Dajjal kwa muda mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiamrisha ardhi ya Makka na ardhi ya Madina vitikisike. Wanafiki wote wataondoka katika mji wa Makka na mji wa Madina, watabaki Waislamu safi. Masihi Dajjal atajaribu kuingia katika mji wa Makka na mji wa Madina, lakini katika njia za kuingia katika mji wa Makka na mji wa Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameweka ulinzi wa malaika, watamziwiwa Masihi Dajjal hatoingia. Ndugu zangu katika imani, na wafuasi wakubwa wa Masihi Dajjal watakuwa ni Mayahudi. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ametoa tahadhari mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masihi Dajjal akitokea, Muislamu hujaleta tauba, toba yako haikubaliwi. Muislamu leta tauba kabla Masihi Dajjal hajatokea. Jambo la tatu alilolieleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba likitokea tauba ya mja haikubaliwi ni dabbatul ardhi tukallimu nnas. Patatokea mnyama, ndugu zangu katika imani, katika akhir zamani. Akhir zamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta mnyama. Huyu mnyama wa Islamu atapewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuongea na binadamu.
Unafahamu Kiswahili, mtaongea na huyu mnyama Kiswahili. Unafahamu Kiarabu, mtaongea naye Kiarabu. Unafahamu Kiingereza, mtaongea naye Kiingereza. Unafahamu Kifaransa, mtaongea naye Kifaransa. Lugha yoyote ambayo mwanadamu anaifahamu, basi utaongea na huyu mnyama, utamuuliza na yeye atakujibu. Mnyama akitokea, toba Waislamu imefungwa. Wanachuoni rahimahumullah wakatofautiana kuhusiana na huyu daba, huyu mnyama atakayekuja akhiri zaman ni mnyama gani? Itakuwa ni simba, itakuwa ni tembo, itakuwa ni ng'ombe? Baadhi ya wanachuoni wakasema itakuwa ni naqa, kwamba ngamia Nabiullahi Salih alayhi salam. Haya ni baadhi ya maneno ya wanachuoni, lakini hakuna dalili ambayo ni saraha sahiha ya kuonyesha kwamba atakuwa ni naqa, ngamia. Na wanasema huyu mnyama daba atatokea katika eneo la msikiti wa Makka, baina ya Al-Kaaba na khalfa maqam Ibrahim, pale katikati patapasuka, halafu huyu mnyama atatoka. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo matatu aliyotukumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Likitokea moja, Muislamu huko hai, hujaleta tauba, toba yako haikubaliwi. Waislamu, fursa tunayo ya kutubia, fursa ipo ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza toba, ametangaza tauba kwa makafiri na washirikina. Itakuwaje wewe Muislamu? Allah anasema kwamba qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf. E Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waambie ambao wamefanya ushirikina, waambie makafiri ambao tajawaza alhaddi fil kufri, wamemshirikisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na shirki waliomfanyia Allah, in yantahu, waambie kwamba ikiwa wataacha ushirikina wao, yughfaru lahum ma qad salaf, Mwenyezi Mungu atawafutia madhambi yao yaliyotangulia. Huu ni msamaha Allah anaotoa kwa makafiri. Itakuwaje wewe Muislamu, ndugu zangu katika imani? Kwa nini tusifanye mubadara katika tauba? Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umri ndio huu tulionao. Tusifanye tasawufu kwa wingi, ndugu zangu katika imani. Kila mmoja wetu anafahamu ya kwamba alikuwa na rafiki yake wa karibu, wakati mwingine mzazi, mtoto, wamekwisha tangulia mbele ya haki. Hawakuwa na miadi na mauidi kwamba watatangulia kabla yake, lakini Allah amejalia Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe Waislamu tuko hai, tunapumua, tunatembea, unasema Muislamu. Wallahi tufanyeni haraka Waislamu kuleta mubadara wa tauba. Waislamu ambao hawajabahatikiwa kwenda katika Baitullahi al-Haram hija, wallahi Waislamu ni fursa. Tupo katika mwezi wa Dhulqada, baada ya Dhulqada Dhulhijja, ibada ya hija Waislamu iko mbele yetu. Wallahi ni aibu, ni aibu, ni aibu Muislamu umekaa Saudia miaka 5, miaka 10 hujenda Makka kuhiji. Aibu. Una udhuru gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Tunawafahamu ndugu zetu walioko Kenya, wengine Tanzania. Wallahi Muislamu anajipanga zaidi ya miaka 10, miaka 20, anakusanya pesa apate pesa ya kuja kuhiji. Wewe upo katika nchi ambayo hija inafanywa ndani yake. Wanasema wewe na Maka ni baina ya pua na mdomo, wala huna mawazo ya kwenda hija. Wallahi ni aibu ndugu zangu katika imani. Utakuwa na udhuru gani wa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna baadhi ya watu wanatamani kuona tu Al-Kaaba, kuiona tu hivi, wanashindwa. Hawakuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kufanya ziara katika Masjid Rasul, Masjid Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya Waislamu wanashindwa kufanya ziara. Ujaliwe wewe Muislamu kuswali katika msikiti aliyouswali ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuko hai, tujitahidini katika mambo ya khairati. Umri ndio huu Waislamu. Vile vile husnul muamala Waislamu, kuishi na watu vizuri. Leo unakufa, wallahi ndugu yako Muislamu analetewa habari fulani wana kaondoka dunia, wanabaki wanakutaja kwa kheri. Baada ya kusikia habari za kifo chako, yule ndugu yako Muislamu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi yake kuwa raudha min riyadil janna, kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Nini? Kwa sababu ya husnul muamala, namna ulivyokuwa ukiishi na ndugu zako Waislamu. Lakini inafikia Muislamu anapewa taarifa ya kifo cha ndugu yake Muislamu, badala ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anasema alhamdulillah. Sijui kwa sababu gani Mwenyezi Mungu alikuwa anakaasha kale kajamaa. Kwa nini Allah hakumuondoa mapema? Suu muamala, ndugu zangu. Kwamba Mwenyezi Mungu kaburi lake alijaze moto wa jahannama, Mungu amzidishie adhabu mpaka siku ya Kiyama. Haifai ndugu zangu katika imani. Makazini, majumbani, Waislamu husnu muamala, kuwa na tabia nzuri Waislamu. Lakini ukiwa na tabia mbaya, wallahi ni hasara Waislamu. Unaanza kulaaniwa na ndugu zako Waislamu kabla hujafa. Baada ya kifo chako itakuwaje ndugu zangu katika imani? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tufanyeni tauba Waislamu. Mlango wa tauba kwa sasa uko wazi. Na tauba Waislamu, dhambi yoyote uliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anafuta dhambi yako. Lakini umemkosea ndugu yako Muislamu, umechukua haki yake, Muislamu rejesha haki yake. Ukitaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima urejeshe haki ya huyu binadamu mwenzako, ndio utapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umemkosea ndugu yako Muislamu, umemdhulumu ndugu yako Muislamu. Matajiri unamfanyisha kazi ndugu yako Muislamu, humlipi mshahara wake, unamdhulumu. Halafu unamwambia nenda kokote unakotaka kushtaki. Mwingine anamwambia na ukinifuatilia nitakupoteza duniani. La ilaha illa Allah. Utampoteza ndugu yako Muislamu kwa sababu ya haki yake. Amekufanyisha kazi, unadai haki yako, inakuwa tabu. Shika heshima yako, unanijua mimi we, ulize mtaani hapo, wananifahamu mimi ni nani. Pesa yako sikupi, nenda kokote unakotaka. Allahu akbar.
Wewe Muislamu ukikutana na mtu kama huyu usiwe na wasiwasi, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwelekee Allah tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakula kiapo. Allah anakula yamini katika nafsi yake kwamba wallahi mnaapa mimi Mwenyezi Mungu kwa utukufu wangu, wewe uliodhulumiwa nitakunusuru, usiwe na wasiwasi. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, muda ndio huu. Wewe na Muislamu mwenzako mmekosana, hamuongei, wallahi haipendezi ndugu zangu katika imani. Fungua ukadi, vifundo, ondoa Muislamu, ongea na Muislamu mwenzako, toleaneni salamu. Muislamu na Muislamu hamsemi. Unamwona Muislamu mwenzako anatoka kule, wewe unapita njia nyingine. Allahu Akbar. Wote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba kila siku ya Alhamis, kila yaumul khamis, malaika wanapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ripoti ya wiki nzima, mambo ambayo wanadamu walifanya kwa wiki nzima. Siku ya Alhamisi ripoti inapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mema aliyofanya mwanadamu, makosa aliyofanya mwanadamu. Siku ya Alhamisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitia ripoti ya wiki nzima, anaangalia matendo ya wanadamu. Fulani kafanya kadha kadha kadha, kaswali, katoa sadaka, kafanya hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika ya kwamba hawa wote waliofanya makosa futeni makosa yao. Hawa ni Waislamu waliofanya makosa kwa wiki nzima, makosa ya kawaida wamemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanafanya ibada. Allah anawaambia malaika, futeni makosa yao. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu, ya Rabbi, fulani na fulani duniani hawasemi, kuna ugomvi baina yao. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, fulani na fulani msifuti madhambi yao hata yastaliha, mpaka wapatane. Msifuti madhambi yao na mema yao msiyaandiki, msiyasajili, yaacheni hapo hapo, hata yastaliha, mpaka wapatane. Wewe Muislamu una miezi huongee na Muislamu mwenzako, acha miezi, wengine wana miaka, Muislamu na Muislamu salamu hamna. Unataraji nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wala yahillu lilmuslim an yahjura akhahu fawqa thalath, ni haramu Muislamu kumuhama Muislamu mwenzake, ni haramu Muislamu kutoongea na Muislamu mwenzake kwa muda wa siku tatu, haramu. Swala unazoswali, sadaka unazotoa, funga unayofunga, hija unayokwenda, thawabu zake haziandikwi mbele ya Allah Subhanahu, zimekaa tu. Angalia katika nchi zetu ndugu zangu katika imani, angalia vyama vya siasa. Muislamu akiwa kwenye chama hiki, Muislamu mwingine kwenye chama hiki, hawaongei kwa sababu ya vyama vya kikafiri, hawaongei, salamu ya Mungu hamna. Chama hiki akifa, mtu wa chama hiki haendi kumzika. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, tuutekelezeni huu usia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tuleteni tauba Waislamu kabla haya mambo matatu hayajatokea, kabla jua kutoka magharibi, kabla Dajjal, Masihi Dajjal hajatokea, na kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaleta mnyama. Haya ni mambo matatu Waislamu, tujitahidini tulete tauba kabla haya mambo matatu hayajatufika.
Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taubatan nasuha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamee wazazi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamee mashekhe zetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tunamuomba atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Alaikum salaam wa rahmatullah. Ustadh Yasin, nashukuru kwa mawaidha hiyo, na nafikiri kama mngekuwa kuna nafasi ya kama dakika 10 hivi ya maswali, kama hamna tutawaenda saizi. Kwa hivyo anaweza kuwa na swali anaweza akaleta.
Salamu alaykum Sheikh. Nilikuwa Sheikh nataka ufafanulie zaidi kuhusu hiyo siku tatu. Kwa Muislamu hafai kumgura Muislamu mwenzake kwa siku tatu. Tafsiri yake kwa uwazi. Ina maana kwamba mimi kila baada ya siku tatu lazima niwasiliane na kila Muislamu, au mara nyingine naweza kukaa pengine mwezi mzima sijazungumza na Muislamu mwenzangu, lakini sina kitu ndani ya moyo wangu. Pia inahesabiwa kuwa ni katika wale ambao hawajazungumza na Waislamu wenzake kwa siku tatu. Shukrani.
Ameuliza Sheikh Abdallah kuhusiana na habari za siku tatu Muislamu kukaa bila kuongea na Muislamu mwenzake. Alichokieleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni wale Waislamu ambao wako na shahna, wako na ugomvi. Muislamu kagombana na Muislamu mwenzake, siku ya kwanza imepita hawaongei, siku ya pili wapeana migongo, siku ya tatu, yani hizi siku tatu, yani isifikii siku tatu zikapita kabla hawajaongea. Ikiingia katika siku ya nne na kuendelea inakuwa ni haramu, anaendelea unapata madhambi. Lakini Muislamu hana ugomvi, hana hikdi, chuki na Muislamu mwenzake, akikaa wiki, mwezi mmoja, miezi miwili hawajawasiliana, haina tatizo. Ile haingii katika kwamba amemuhama ndugu yake Muislamu. Na vile vile Muislamu ukiwa na tabia unachukua raswiti, unaweka vocha, unampigia Muislamu mwenzako simu, salamu alaykum, wa alaykum salam, hali yako Sheikh? Salama. Wallahi nilikuwa nakusalimia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nashukuru Sheikh, hii salamu unayoitoa wallahi malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Zama za Bani Israil na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa kutembeleana, watu wanapanda farasi au ngamia, masafa watu wanakata. Lakini zama tulizonazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amerahisisha. Muislamu unaamka unamtumia Muislamu mwenzako message ya kumtolea salamu, ya kumjulia hali, ni sawasawa mmeonana hivi, thawabu ziko pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa malaika 70,000 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kumtembelea Muislamu mwenzako, Allah kaandaa malaika 70,000 wanakuombea dua wewe tu. Huna uwezo wa kipando, si Muislamu. Pigia simu dakika 2, dakika 3. Hizi dakika umezipiga kwa sababu ya kumsalimia ndugu yako Muislamu, wallahi hazijakwenda bure. Unapewa malipo yako siku ya Kiyama. Wallahi unatamani leti ningeliweka rasidi ya 100 riali nikawa ninawapigia Waislamu tu kuwajulia hali. Kwa hiyo Muislamu ambaye hana chuki na Muislamu mwenzake, wakipita mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu hawajasalimiana, hii haina tatizo. Tatizo ni wale Waislamu wana ugomvi, wamegombana. Baya zaidi nafikia baadhi ya Muislamu anamwambia Muislamu mwenzake ya kwamba wallahi mimi sintoongea na wewe mpaka siku ya Kiyama. Allahu Akbar. Na wala kwenye mazishi yangu usifiki. Subhanallah. Aibu wallahi Muislamu kusema maneno kama haya.
Wewe ni nani hutaki kusamehe? Nani wewe hutaki kusamehe? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, una kakitu baina yako na baina ya Muislamu mwenzako. Muislamu, jua lisizami kabla hujaongea na Muislamu mwenzako. Mtake radhi, hata kama yeye ndio mwenye makosa, jifanye dhalili, jifanye dhalili, mnyonge. Mwambie Muislamu, mimi ndio nimekosea na kuomba radhi, nisamehe. Uone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavyokupa daraja katika hii dunia. Nadhani nimeeleweka Sheikh.
Ngoja moja tu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamatullah.
Mimi bwana, swali langu ni moja kuhusu haji. Hii haji inakuja, lakini mpaka dakika hii sisi hatujapata ripoti yoyote kuhusu tufanye nini. Tunaomba kutaka kwenda haji mpaka kuwe agent, na kuna pesa kiwango fulani kama sijui 6,000 7,000 ukiwa hapa. Uwezo sisi hatuna, tunakuja hapa kutafuta riziki kwa watoto, hatuna uwezo wa kuweka pesa hiyo yote. Je, tufanye nini na tunataka kwenda haji?
Ameuliza ndugu yetu kuhusiana na habari za hija. Hija ipo mbele yetu na wengi ni wafanyakazi, wanapata riziki ya familia. Kwa kwenda kwenye makampuni, mataasisi kwa ajili ya hija, pesa zinakuwa nyingi, uwezo mdogo. Kwanza Muislamu, ikiwa huna uwezo wa kwenda hija, wewe kuwa na nia, weka nia, tena nia yako iwe swafia, iwe safi, usimdanganye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku yoyote utakayonipa uwezo, ya Rabbi, nitaenda katika hija. Ukiwa na nia safi, halafu ikafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuondoa duniani kabla hujenda Makka, katika orodha ya mahujaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka, anakuandika. Angalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaenda kupigana vita vya Tabuk. Maswahaba wanatoka katika mji wa Madina wanaelekea Tabuk, wengine wamebaki katika mji wa Madina, ni wagonjwa, wana udhuru mbalimbali, lakini wanatamani kutoka, lakini maradhi yamewakalisha chini, hawawezi kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallama anapita kwenye milima ya kuelekea Tabuk, anawaambia maswahaba ya kwamba katika mji wa Madina kuna ndugu zenu tumewaacha, kila sehemu tunayopita katika milima ya Tabuk, na wao wanapata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habasahumul udhur, wameziwiliwa na udhuru tu, lakini nia zao ni safi. Kwa Muislamu kama Muislamu, kuwa na nia iliyokuwa safi baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu mengine mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna uwezo, usijikalifishi Muislamu ukaingia madeni ukakopa ukafanya nini. Hapana, weka nia, alafu unazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa huna matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini gogoro, tatizo, wale wenye uwezo, mtu ana uwezo wa kwenda halafu haendi na hana udhuru wa kisheria, hapa ndio kuna matatizo ndugu zangu katika imani. Na vile vile Muislamu umekwisha kwenda Makka, hija ya faridha mara moja, ukaongeza hija ya sunna. Una uwezo Muislamu, mtafute Muislamu mwenzako ambaye hajaenda Makka, mlipie, mdhamini naye aende Makka. Zile thawabu anazopata na we Mwenyezi Mungu anakuwekea kwenye mizani ya hasanatik, hujapungukiwa na chochote Muislamu. Vile vile umra, umesha kwenda umra zaidi ya mara moja. Kuna ndugu yako Muislamu bado hajaenda umra, mlipie aende na yeye umra. Wewe umebaki nyumbani kwako, yeye kenda umra, thawabu zinakukuta nyumbani. Matajiri Waislamu wamuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Neema waliopewa na Allah. Wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith. Kwa ndugu yangu, huna pesa ya kwenda Maka, usisikitiki. Nia yako iwe safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghani. Mwenyezi Mungu ni karimu.
Kuna maktab zimefunguliwa, nimeona imeanza mwaka jana, serikali imefanya damu kwa hizi makatib, wana charge kati ya 1500 mpaka 2500 kwa mtu, lakini sizijui ziko wapi, lakini hapa ndani ya nchi. Kwa hivyo mtu afanye bidii akazitafute hawa. Serikali imewapa maktab 50 hapa Riyadh, Jeddah, Maka, Madina, Dammam. Kwa hivyo ukifanya bidii uzitafute, unaweza ukaenda na ni kati ya 1500 mpaka 2500, na wanapewa hema ndani ya Mina, sio Muzdalifa. Kwa hivyo mtu afanye bidii kujitafutia hizi maktab, na ni rahisi hizi, wanasema cheap hajj. Hiyo wameanza mwaka jana in fact, na wanasema wataendelea kuanzia mwaka jana. Kwa hiyo fanyeni bidii, mnaweza mkawapata hizo.
Assalamu alaikum. Katika mambo matatu uliyoyataja ya kuwa kutokea itakuwa hakuna toba, milango ya toba imefungwa. Kisha vipi habari za Yajuj wa Majuj? Haimo katika hizi tatu.
Ndugu yetu anauliza kuhusiana na haya mambo matatu tuliyoyataja kwamba yakitokea mlango wa toba umefungwa, akaulizia habari za Yaajuj wa Maajuja. Ni kwamba hizi habari za Yaajuj wa Maajuja watatokea baada ya Masihi Dajjal. Ni kwamba wenyewe ni katika dalili zile kubwa kubwa za kiyama, lakini wenyewe kutokea kwao ni kwamba ule mlango utakuwa umeshafungwa. Ni kwamba atakuja Masihi Dajjal, baada ya Masihi Dajjal ndio atatokea Yaajuj wa Maajuja. Kwa hiyo mlango utakuwa umeshafungwa. Ndio hivyo.
Nafikiri basi swali ya mwisho kutoka kwa Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa na swala kuhusiana na haya mambo matatu ambayo tuliambiwa. Je, ni kwamba yatakuja kwa series fulani au yatakuja kwa pamoja au labda kuna mpangilio fulani ambayo yatakuja? Lipi la mwanzo, lipi la pili, lipi la tatu? Pia nilikuwa na swala kuhusiana na Masihi Dajjal. Uliongea kwamba yani watu wake wengi watakuwa ni wanawake. Labda kuna sababu gani iliyopelekea kwamba wanawake ndio wawe wengi? Je, ni kutokana na kwa vile labda wao ni wengi kwa idadi yao, au kuna sababu gani maalum ambayo inafanya wao kwamba wawe wengi katika kumfuata?
Ni kwamba haya mambo matatu aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi mbalimbali yamekuja katika riwaya tofauti tofauti. Baadhi ya riwaya hili linakuja, baadhi ya riwaya nyingine hili linatangulia kabla ya lingine. Kwa hiyo haya mambo matatu aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallama hayana ulazima kufuatana, lakini ambalo litakalotoka mwanzo, litakalotokea mwanzo, basi mengine yanafuata, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ilivyopokelewa katika hadithi katika Jami Swaghir. Haya mambo ni mfano wa mnyororo. Ile shibri ya kwanza ikianza kutoka, basi na nyingine inafuata. Kwa hiyo ikiwa jua limeanza magharibi kwenda mashariki, basi na mengine yatafuata. Au inawezekana Masihi Dajjal akaanza kabla ya jua, au mnyama ukatokea kabla ya Masihi Dajjal. Kwa hadithi zimekuja tofauti tofauti. Kwa lenye likianza basi lingine linafuata. Na kuhusiana na habari za wanawake kumfuata Masihi Dajjal, ni kwamba katika viumbe ambao ni dhaifu kwa ujumla, wanawake ni viumbe ambao ni dhaifu, wanapenda mambo ya lagwi sana, na wataposikia kwamba Masihi Dajjal yuko sehemu fulani, basi kwa sababu anakuwa yuko na wafuasi wengi, Tabia ya wanawake, anataka na yeye ashuhudie kile kitendo. Sasa kile kitendo cha kushuhudia tu anakwenda na maji. Angalia hata majumbani, yawezekana gari za harusi zinapita barabarani, mwanamke yuko anapika, atakubali aunguze, lakini aende barabarani ashuhudie, ili mradi afurahi tu aone kile kitendo. Na ndio maana akatoa usia Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, Muislamu yoyote atakayekuwa hai, Masihi Dajjali akitokea, Muislamu yuko na mke nyumbani kwake, basi amfunge kamba asitoke. Mke unamfunga kamba ili asimfuati Masihi Dajjali. Ukimfungua tu atataka ashuhudie. Na uwezo aliokuwa nao Masihi Dajjal imepewa na Allah, anakuambia yeye ni Mungu. Ukisikia yeye ni Mungu, utamwambia kama wewe ni Mungu, hebu mfufue marehemu baba tumuone. Masihi Dajjal analiambia ardhi, ewe ardhi pasuka, baba yake na fulani atoke. Ardhi inapasuka, unamuona marehemu baba yako. Alafu baba yako anakuambia, mwanangu, huyu ni Mungu, muamini. Mtu anakwenda na maji. Hii ardhi kupasuka, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ukaona mtu ametoka, inakuwa ni sheitani imejibadili katika maumbile ya baba yake. Sasa imani zetu ni dhaifu Waislamu, tukiona mambo kama haya inakuwa ni rahisi kukubali. Na ndio maana akasema Mtume, ukimsikia Masihi Dajjal yuko sehemu fulani, we kimbilia sehemu nyingine, usitaki hata kumuona. Wallahu a'lam.
Basi na swali moja nataka kuuliza na ni muhimu sana, kwa sababu kuna mchawi mimi nimekosana naye na akamwambia nitakutumia jini, huyo mchawi. Baada kidogo mimi niamka kwenda kuswali alfajiri, nimeona kivuli. Ile kivuli niliyoona mara kaniponyoka, sikuiona tena ile kivuli. Siku ile ile nikapata msiba, mkosi. Unaona bwana, siku ile ile nikaona mkosi, nikagonga gari, ikanigharimu hasara about 1000 na kitu kama 1000. Sasa mimi sitapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi sisemi na huyu mtu, nafunga maneno na yeye kabisa. Sasa nikimwona nageuza sura yangu, nikaona kuja huko huko, sitaki nimuone. Mimi ni vipi hii swali?
Mzee wetu ameuliza kuhusiana na Muislamu kukaa muda wa siku tatu bila kuongea na mwenzake. Sasa huu ni mchawi, amemwambia atamtumia jini, na kama anavyosema ameenda kuswali alfajiri, mara akaona kivuli, baada ya muda akapata msiba, baada ya muda kagonga, yani misukosuko jaa misukosuko. Sasa kiakili ya binadamu tunaona kwamba ndio vile vitimbi vya huyu mchawi vinaanza sasa, unakuwa na hofu na nini. Sasa umegonga gari ya watu, mara unaona kivuli, mara mtoto kafa, mara huyu anaumwa. Kwa fikra zinaelekea kwa yule mchawi badala ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba ndugu zangu, kaida, kanuni ya mchawi, mchawi yoyote duniani, ye akikwambia nitakutumia jini au akikwambia mimi nitakufanyia sihri, basi wewe Muislamu usiwe na hofu hata kidogo. Unamwambia kwamba ukithubutu ndio mwisho wako. Yaani ukijaribu kufanya uchawi wako kunitumia mimi jini, ndio mwisho wako, wewe ndio utaanza kufa. Mchawi wa Islam akitishwa anaokopa. Hakuna mtu mwoga kama mchawi duniani. Kwa hiyo na yeye anakuwa na vitisho. Kwa akikwambia hivi usikubali. Ile hofu ya kumwogopa achana nayo. Japokuwa hili linatakiwa ni kutokana na imani ya mtu. Kwa hiyo mchawi kama mchawi wa Islam, huu sio Muislamu. Yeyote ukimsikia fulani ni mchawi, Huyu katika upande wa sheria si Muislamu. Nadhani kuna kipindi tulikumbushana kuhusiana na habari za uchawi, namna mwanadamu anavyokuwa mchawi. Ni kwamba mwanadamu mpaka kuwa mchawi ni lazima awe kafiri. Sasa huyu ambaye ni mchawi na kazi yake ni kuwadhuru wanadamu, lakini kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu si Muislamu, huyu ni kafiri, na kukaa naye bila kuongea naye haina tatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haina wasiwasi Sheikh. Unakaa hamna salama, hamna nini, sababu yeye ni kafiri. Japokuwa mbele za watu tunamuona amevaa kanzu, anaingia msikitini, anafanya nini, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anahesabika ni kafiri. Wala usimpi salamu yako. Allahu a'lam.
Ya mwisho Sheikh, last.
Salamu alaikum.
Salamu.
Samahani kwanza kwa kumalizia mimi, kwa sababu naomba niulie la. Swali langu ni kwamba kwa shekhe, haya maswala kwamba watu kutosemezana, ikiwa itakuja kuwa ni mtu na mke wake na kuwa atakuwa hawasemezani na mwisho kupeana talaka, na alafu sasa itakuwa ni mwisho wa maongezi. Sasa ikiwa itakuwa ni mwisho wa maongezi, itakuwa imechukua muda mrefu kwamba huyu bwana au huyu bibi kutosemezana na mwenzake kwa muda mrefu, na akiwa ataka sulhu hakuna sulhu, na hata akiwa ataka kufanya mawiano ili wajaribu kwa Waislamu kwa Waislamu wazungumze tu, lakini kutakuwa hakuna hiyo. Je, kadhia kama hii itakuwaje?
Ndugu yetu kauliza swali ambalo ni la muhimu sana na katika jamii yetu yanatokea. Unakuta Waislamu wengi ameishi na mwanamke vizuri, sasa ikifikia kipindi cha kuachana, kwa kweli watu wanaachana vibaya. Mwanamume anamuacha mke jicho limevimba, anamuacha mkono umevunjwa, anamuacha mguu umevunjwa. Mwanamke ameolewa, viungo vimekamilika, lakini wakati wa kuachwa, kupewa talaka, mwanamke anapewa talaka, viungo vipo nusu. Hii ni dhulma baadhi ya wanamume wanafanya kwa wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf au biihsan. Kwa Muislamu ukitaka kuishi na mwanamke na mkewe muishi vizuri, ikiwa mmeshindana kibidi kuachana, basi muachane kwa kheri, kwa salama. Lakini hii mpaka mwanamume anachukua mizigo, mabegi ya mke anatupa nje, anafanya nini, matusi, kashfa, hili ni jambo ambalo halifai. Na inafikia siku kadhaa mwanamke akiwa ndani pale hakuna kuongea mke na mume. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka eda, mwanamke anapopewa talaka akae eda kwa mume. Mwanamume ntakiwa unaongea na mke wako, asubuhi imefika, mnatoleana salamu, salamu alaikum, habari ya asubuhi, mimi naenda kazini, chukua matumizi haya. Mwanamke anajipamba, anajipodoa, huenda mwanamume akarejea. Lakini hii ya kukaa kimya, mwanamume hataki kuongea na mke, mwanamume akiambiwa sulhu hataki. Wakati mwingine mwanamke, watu wakakaa, hakuna mmoja kuongea na mwenzake, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya kwanza, mwezi, ikabidi talaka kutoka. Kipindi chote hiki watu wapo katika madhambi. Talaka imetoka, mwanamke kenda kwao, mwanamume kabaki kwake. Wakikutana barabarani hakuna salamu. Haya ni madhambi. Lakini angalia rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wamekaa muda mrefu, wakati mwingine hata miaka miwili, miaka mitatu, hakuna mmoja anamtolea salamu mwingine. Siku watakaopatana, mmoja akamtolea salamu mwingine, yale madhambi yote ya miaka miwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayabadili, yanakuwa ni thawabu. Kwa hiyo huu muda wote mume na mke wamekaa, hakuna mmoja kumsemesha mwenzake, kumtolea salamu. Haya ni madhambi, na mema yao kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakubaliwi, yamekaa tu pale, wala madhambi hayafutwi mpaka wapatane, mpaka toleane salamu.
Kwa hiyo wenye hali kama hii wafanye muhawala, wajitahidi chini juu, hata kama wameachana, wamepeana talaka, lakini ile salamu ya Mungu iwepo. Umeeleweka Sheikh? Nadhani inatosha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu aondoe vifundo ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kweli ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ajalie tupendane kwa ajili yake. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.